Mahusiano yako na marehemu na kipi ambacho kilitokea hadi ya watu kugombana mara kwa mara? Karibu.
Asante mwandishi. Mimi ni kaka wa marehemu. Marehemu ni mdogo wetu wa mwisho katika uzao wa familia ya watoto sita. Kwa hiyo tumempoteza mtoto mmoja, sasa tutakuwa tumebaki watano.
Mdogo wako tunaona kulitokea ugomvi au kulikuwa kuna kipi ambacho kimepelekea yeye mtu ambaye alizaa naye kama mume leo hii ni mtuhumiwa wa mauaji yake? Kulikuwa kuna changamoto yoyote ambayo mnaifahamu kama familia kati yao?
Tunachokielewa ni magomvi ya kule ambapo walianza maisha yao ya unyumba kwenye taratibu za familia kuwa na kuishi kama mke na mume, lakini baadaye kwao kunatokea magomvi ya mara kwa mara ambayo inapelekea vipigo na mateso ndani ya ile nyumba. Mara kadhaa walirudi nyumbani kwa ajili ya kutuma wazee kwa ajili ya suluhu. Juhudi za mwanzo zilifanyika kwa ajili ya kumrudisha kwao ili waweze kama nyumba inaweza kutengamaa na kuishi vizuri na kuondoa tofauti. Lakini ilipozidi sana hapo mwaka huu mwanzoni, hata wazazi wa kijana waliridhia kwamba binti arudi kwao, na tukakubaliana, tukaenda ofisi ya kijiji kwa ajili ya maridhiano ya pamoja kwamba sasa hapata kuwa na maisha tena zaidi, ni zaidi ya kuangulia mateso na vipigo na namna ambavyo maisha yale sio ya kuishi kwa pamoja kama watu ambao wanaweza kaishi kama mke na mume. Kwa hiyo magomvi yao ya mara kwa mara ambayo hasa binti anakimbia akiwa ametandikwa, akiwa amejeruhiwa, yamepelekea na sisi kukubaliana kwa pamoja, na tukaenda mpaka baada ya kutoka ofisi ya kijiji tukaenda ofisi ya kituo cha polisi. Kituo cha polisi tulikubaliana kwa masharti kwamba binti alimwambia kutoka pale kwamba usiendelee na mimi, maana mimi sio mke wako tena na sikuhitaji kwenye maisha yangu kwa sababu ya matendo yako ya maisha. Alikuwa anaeleza matendo mengi ambayo ni kama ya ulevi, matendo ya uvutaji bangi, matendo ya anarudi akiwa matumizi ambayo mahitaji ya nyumbani hayapo. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi ambavyo vinaviashiria vingi. Kwa hiyo pale kituoni na mkuu wa kituo pale alieleza kwamba aachane na hiyo familia na asikanyage tena nyumbani kwetu. Kwa hiyo kutoka pale hakukanyaga nyumbani kwetu. Baada ya huyu mdogo wetu kuishi nyumbani, sasa amerudi kwenye himaya ya wazazi. Tukaendelea kuishi naye hadi hapo mwezi wa 10 nadhani katikati, alipokuja kwa mdogo wake, kwa dada yake hapa Arusha. Alipokuja kwa ajili ya mahusiano tu na maisha yale ya kusalimia. Ametoka kule, wana mtoto mmoja wao. Alikuja na mtoto wake na mwanae hapo kwa dada yake, wakaendelea kuishi. Kwa hiyo yaliyoendelea huku tunasikia mengine mpaka tuliposikia ili tukio kubwa la maisha ambayo imemgharimu kupoteza maisha yake.
Sasa taarifa nyinyi mlipataje kama familia? Hamkai Arusha lakini mko mbali, na ili wachukuaje baada ya kufika hapa na kuendelea kuzipata taarifa hizi?
Taarifa ya mwanzo tulizipata kwa upande wa dada yake ambaye ni mdogo wangu, kwa kueleza kwamba huyu mdogo wetu hakurudi nyumbani na haonekani. Kwa hiyo tukawa tumeongeza wigo wa namna ya kufikiri. Kwa hiyo tukiwa kwenye hatua ya kulikabili hilo jambo, jana asubuhi tunapokea taarifa zingine za kusema kwamba amepatikana akiwa amepoteza maisha katika mazingira ya barabarani. Kwa hiyo kutoka hapo tukaingia kwenye taratibu zile za kufikiri na kuwaza katika maumivu, katika hali ya masononeko na kuwaza sana kwamba imekuwaje tena wakati tulishaweka juhudi za kusema na tulishawekeana mipaka kwamba huyu ambaye ni mume wake na yeye alishamwambia usiendelee na mimi, na sisi tulimwambia asiendelee na huyo binti. Lakini ndio hivyo imetokea na tumefika tulipofika. Kwa hiyo tulipata taarifa kwa njia hiyo, ndipo mimi kwa niaba ya familia nimekuja huku Arusha Pamoja na wenzangu kwa ajili ya kuungana na familia ya shemeji yetu ambaye mdogo wetu alikuwa, na kwa ajili ya taratibu zingine. Kwa hiyo tumepata taarifa kwa njia hiyo na tumefika jana kwa ajili ya kukamilisha taratibu zingine. Kwa hiyo sisi tumefika tayari, ameshahifadhiwa tayari na taratibu za polisi nafikiri zimeshaendelea ambazo nafikiri bado sisi hatujazikamatia vizuri.
Okay. Tukio la kifo sio tukio la kawaida, lakini pia vitu gani vingine ambavyo unaona sio vya kawaida kwenye tukio hili ambavyo huenda watu wangevisikia kutoka kwako ambaye umeguswa na hili tukio moja kwa moja, vingewapa nafasi ya kujifunza zaidi?
Tofauti kubwa ambayo inaonekana tofauti na vifo ambavyo sio vya mara kwa mara ni kuamini katika jamii kwamba vifo vya vichakani bado vipo. Kwa ukisikia mazingira ya mdogo wetu kutekelezewa tukio la kifo ni vichakani na porini. Kwa hiyo moja, tunaweza tukawa na kuchukua tahadhari kubwa kwenye maeneo ambayo yamekaa kama mapori tengefu, kama vichaka na kwenye maporomoko makubwa. Na tukio lingine ambalo sio la kawaida, damu ya mtu ina tofauti ya kitu cha asili, hasa ukizingatia namna ambavyo ukisikiliza ile scenario, mtenda kosa kwa maana ya aliyetimiza ambaye ni mwanaume mtuhumiwa, baada ya kufanya tukio hilo anaweza kufanya juhudi zingine za kufanya ile tukio ile maiti kuonekana na kupatikana. Kwa hiyo nafsi inamdai. Kwa hiyo kuna vitu vingine kumbe hata ushahidi wa kawaida unaweza usihitajike, lakini bado kuna kitu cha asili cha Mungu inaweza ikamdai mtu. Kwa ndio maana nimesikiliza kipande japo sijaipata rasmi ni kauli taarifa alivyoeleza kwa vyombo vya sheria, kwa vyombo vya serikali, anaeleza kuwa kwamba alikuwa anarudi kuchungulia. Kwa hiyo ilikuwa inamuuma namna ambavyo maiti inakaa kichakani, sasa itajulikanaje kwa ndugu? Mpaka anajaribu kufikiri na kufanya juhudi za kubeba ile maiti na kuja kuibwaga kwenye familia ya dada yake. Kwa hiyo pia kitu kingine ambacho kwenye jamii inaweza ikawa ya tofauti sana ni kwamba inawezekana kuna mazingira ya tofauti kama hayo ambayo aliyakusudia lakini hayakuwezekana. Hasa hilo la kusema alikusudia kupeleka maiti kwa mtu mwingine.
Akatafuta hadi bodaboda,
Inawezekana akatafuta hadi bodaboda, lakini ni kama mazingira haikumruhusu na nafsi ikakataa. Kwa hiyo
bado akaandika namba za simu za dada.
bado akaandika namba za simu za dada na kuweka pale juu ya mwili wa marehemu pamoja na simu. Kwa hiyo tunaamini kwamba hili pia kwenye jamii inaweza ikawa funzo kwamba bado tuko kwenye fikra hizo na bado kuna watu ambao wanafikiri hivyo na kuna watu ambao pia bado wanaweza kabebeshwa mizigo ya namna hiyo, kama huyu shemeji yangu ambaye angeweza kubebeshwa huo mzigo endapo angefanikiwa kuja kutupa mwili wa marehemu kwenye eneo la kwa shemeji, kwa dada yake. Kwa hiyo pia hivyo ni tofauti kubwa, na tofauti kubwa ni ile ambayo alifanya juhudi za kurudi karibia siku mbili siku tatu, bado anachungulia mpaka anabeba na kuvuta mwenyewe barabarani. Nafsi inamuuma tu ili tu kwamba iwe ya tofauti, yani ijulikane, isipotee hivi hivi, isiliwe na wanyama, ahifadhiwe vizuri. Kwa hiyo ni namna ambavyo Mungu nahisi ameweka kitu cha asili kwa mwanadamu yeyote.
Mwisho kabisa, wote wameacha mtoto. Baba ameacha mtoto yuko magereza, lakini mama amefariki na huenda wa magereza akafungwa labda maisha au miaka 30 au kifungo cha maisha ama kunyongwa na kufariki. Kama wajomba ambao sasa ameachiwa mtoto, mustakabali wa maisha ya huyu mtoto ambaye hana hata miaka 5, umeona hapa na miaka kama mitatu miwili hivi, itakuwaje? Japo ni mapema kuliongelea hili, lakini yatupasa pia tu kufahamu lipo na mmeshaanza kulifikiria kwa namna gani huyu mtoto ataishi.
Kwanza tuamini kuwa maisha ya mwanadamu yoyote yako mikononi mwa Mungu ikiwemo watoto.
Mimi ni Mkristo. Kwenye vitabu vya vitakatifu vya Biblia vinasema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Kwa hiyo tunaamini pia huyu pia ni mali ya Mungu. Lakini jambo lingine pia, mtoto ni zawadi. Kwangu mimi ni mjomba, tutamlea mtoto na kumtunza mpaka pale ambapo atafikia hatima yake na kuiona kesho yake. Kikubwa tu kwenye ni kumwombea mtoto awe na afya, mtoto awe na nguvu, lakini pia tutamsaidia kadiri Mungu atakavyoweza na atakavyotujalia kupata huduma muhimu za jamii, ikiwemo shule, ikiwemo elimu, ikiwemo afya na huduma zingine ambazo ni muhimu na ni rafiki kwa watoto, ili mtoto yule sasa makuzi yake yasidumae na yawe mazuri na alingane na watoto wengine endapo mtoto huyu ataendelea kukua na afikie malengo yake ya baadaye. Inawezekana akawa mtu mzuri kwa baadaye, akawa mtu mkubwa. Kwa hiyo tutajikita huko kama familia na kama ndugu.
Asante sana. Pokea simu ya bwana.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.